Jioni ya leo, hata kama una ukimwi, hata kama umekata tamaa, hata kama waganga wamekutapeli, hata kama umekuwa masikini kwa sababu ya kwenda kujitibu kwa waganga wa kienyeji, jioni ya leo tumeleta jina moja, ni jina la Yesu aliye hai. Mkutano, simama kwa miguu yako, sogea hapa tuweze kuomba, kwa sababu jioni ya leo ninaona magonjwa yakiondoka, kwa sababu jioni ya leo ninaona watu wakifunguliwa, kwa sababu jioni ya leo ninaona neema ya Mungu mahali hapa. Biblia inasema wakati Yesu alizunguka miji na miji, na jioni ya leo oh, Yesu amewakumbuka watu wa Ntwike, akainua watumishi kutoka Nairobi, Kenya, na wengine kutoka Babati, na wengine kutoka maeneo mbalimbali, lakini ni kwa sababu Yesu wa Nazareti ameona watu wa Ntwike wanalia kwa sababu ya magonjwa, anaona wamekata tamaa, na waganga nao ndo matapeli. Waganga wa kienyeji wamekuambia lete kuku mweupe, umewapelekea kuku, wamekula kuku yako, lakini kichomi kiko pale pale. Nataka kukuambia huo ugonjwa waliokuwekea jioni ya leo, hilo ni pando la shetani na mpango wao ni kukufilisi. Kuna watu wako mahali hapa, ukipata pesa magonjwa yanainuka. Kuna watu wako mahali hapa, yani mnasumbuliwa na magonjwa, manake kwenye hiyo familia shetani amepanda magonjwa, shetani amepanda laana. Lakini jioni ya leo, sawasawa na Mathayo 15:13, Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba yangu lazima ling'olewe katika jina la Yesu. Nasema hivi, hao wachawi wamekuwekea kichomi, hao wachawi wamekuwekea tatizo la kifua. Nazungumza na mama mmoja hapa, una tatizo la kifua, yani kwenye kifua chako ni kama kuna tofali, manake wachawi wamekukalia sana, manake wachawi wamekuonea sana, na wewe umelizika, unasema ugonjwa wangu, unasema tatizo langu. Nataka kukuambia wakati Mungu alipokuumba hajakuwekea.